Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu Rahim ambaye ametujalia mchana huu kuonana hapa. Lakini pili, tukushukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa ujio wako Kojani, ikiwa leo ni mara ya tatu. Mara mbili umevuka, mara moja uko hapa. Hii kwetu ni faraja kubwa sana Mheshimiwa Rais. Na kwa kweli hata wanadini husema kwenye witiri kuna faida zake. Tena ghalibul witiri, yani ya tatu. Ujio wako mara tatu, naamini neema zinaendelea kumiminika katika jimbo la Kojani. Nikushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa mengi ambayo umetufanyia wana Kojani. Nikisema tuyazungumze hapa tunaweza kufika kesho, lakini ruhusu nizungumze machache tu Mheshimiwa Rais. Kwanza, siku ya tarehe 9 Januari mwaka huu 2025 ulipovuka kwa mara ya pili Kojani, nilisimama mbele yako kwa niaba ya wanakojani tukaomba kupatiwa kituo cha afya cha kisasa cha Kojani. Tena mimi nilisema tu kwamba unataka kituo cha afya, ukasema kwa hadhi ya Kojani wilaya ndogo, mimi najenga G+1. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Lakini pili, tuliomba ambulance boat. Leo Mheshimiwa Rais tunakushukuru, umetukabidhi na kutufungulia ambulance boat hili. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na ujenzi wa kituo cha afya umeanza kwa kasi kubwa sana. Jana nilikuweko na katibu mkuu na timu yetu ya mkoa na wilaya, wanaendelea vizuri sana. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Jambo jingine, umebadilisha muonekano wa kisiwa cha Kojani. Sasa hivi ukifika tu hapo ukiangalia Kojani, zile gorofa zilioko pale unafikiri huko Ulaya kama wenzangu walivyoendelea kuzungumza. Lakini kama hilo halitoshi Mheshimiwa Rais, ni juzi tu ulielekeza Wizara ya Elimu waje wafanye survey kwa ajili ya ujenzi wa gorofa mbili nyingine, moja hapo Mchanga Mdogo na nyingine Minungwini, lakini na ya tatu Kojani. Kojani Kisiwani, skuli ya Mpambani, skuli ya zamani wakati huo, sasa inaenda kujengwa gorofa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Na wakandarasi wameshakabidhiwa, na hivi karibuni ulituelekeza Mheshimiwa Rais tukae na Wizara ya Elimu Zanzibar kwa ajili ya ujenzi wa technical school, vijana wetu ambao watamaliza form 4 au wanao interest ya kusoma ufundi, na ukasema kwamba hii natamani sana ijengwe jimbo la Kojani. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Shule ile leo tukitoka tu hapa tutaungana na wakandarasi na Wizara ya Elimu kuwakabidhi site ya itajengwa ndani ya Kojani ili vijana wetu waende kusoma taaluma mbalimbali za ufundi na sanaa wanazojua. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa, nikisema nizungumze yaliyofanya ni makubwa, na sisi cha kukulipa ulioyafanya kwetu hakuna, lakini mashehe wangu huwa wanasema kupitia hadithi ya Mtume Muhammad SAW alaihi wasallam kwamba man sana alaikum ma'rufa fakafiuhu, yule aliyekufanyieni wema mlipeni mithili ya wema alokufanyieni. Fa in lam tajid, kama mtashindwa kulipa, hatuna uwezo wa kulipa magorofa kama yale dokta. Fa in lam tajid, kama mtashindwa, fad'u lah, basi muombeeni dua. Tunakuombea sana Mheshimiwa Rais, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Lakini na malipo yetu ifikapo tarehe 29 Oktoba tunaenda kutiki kwa Dr. Mwinyi, kwa Mama Samia na viongozi wote waliogombea kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Asante Mheshimiwa Rais. Jambo jingine ambalo nataka niliseme alafu niombe kura kwa ufupi. Wewe Mheshimiwa Rais ni neema kwetu. Na siku moja wakati najifunza, basi mwalimu wangu wasema, aliuliza siku moja Mtume akamwambiwa, khairun nas alladhi yanfa'u nas, mbora wa watu ni yule anayewanufaisha watu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, wewe ni mtu bora kwetu, ni mtu adhimu. Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda.